Kitabu cha Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 27 hadi mstari wa 31. Isaya 40 mstari wa 27 hadi 40 hadi 31. Mbona unasema, ee Yakobo? Mbona unanena, ee Israeli? Njia yangu imefichwa Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka. Bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka. Haleluya! Watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Sema amen. Sema amen. Twende nyuma, turudi nyuma kidogo, kitabu cha Mithali, kusomea andiko hili ambalo ni mara chache sana kusoma. Na wachungaji wakiliona andiko kama hili wanatamani washirika wasilione, lakini kile kilichoandikwa humu ni neno la Mungu na kina pumzi ya Mungu. Sema amen. Kitabu cha Mithali 31 mstari wa 4 hadi mstari wa 7. Mithali 31 mstari wa 4 hadi mstari wa 7. Ee Lemueli, kunywa mvinyo hakuwafai wafalme, hakuwafai wafalme. Narudia tena, wala haifai wakuu waseme ki wapi kileo, wasije wakanywa na kuisahau sheria na kuipotosha hukumu ya mtu aliye taabuni. Mstari wa 6, mpe kileo yeye aliye karibu na kupotea, kampe divai yeye aliye na uchungu nafsini, anywe akausahau umaskini wake, asikumbuke tena taabu yake. Sema amen. Praise team takuwa najiandaa baada ya maelezo haya machache, nitawaita praise team ili tumwite, tumpe nafasi Roho Mtakatifu ili aweze kutuondolea ile hali ya kuchoka kiroho tulionayo.
Ambaye Isaya anasema yeye huwapa nguvu waliowazimiao, waongezea nguvu wasiokuwa na uwezo. Ingawa vijana wanaweza kuchoka, wanaume vijana wanaweza kuzimia, lakini yeye Roho Mtakatifu, yeye hachoki wala hazimii. Yeye ndiye chanzo cha nguvu za kiroho. Sema amen. Sema amen. Anakuja na tiba ya uchovu wa kiroho, kwa sababu kuna watu wanajisikia kuchoka kiroho. Kuna uchovu wa kimwili, kwa mtu anaweza akachoka, akafanya kazi ngumu akachoka, lakini mtu anaweza akachoka akili, akasema nimefanya kazi mpaka akili zangu nimechoka. Huko ni kuchoka kimwili. Tiba ambayo Roho Mtakatifu anataka atupatie leo sio tiba ya uchovu wa kimwili. Tiba ya uchovu wa kimwili utaipata kwa wanasaikolojia. Tiba ya uchovu wa kimwili utaipata kwa madaktari, wanaweza kukusaidia wakakupa maelekezo namna gani ukatoka kwenye hali ya kuchoka katika mwili. Lakini madaktari hao, matabibu hao, wana saikolojia hawana tiba ya uchovu wa kiroho. Haleluya. Na hakuna kitu ambacho ni hatari sana. Naomba mtu asijaribu kusinzia. Pasta moja, aposto moja, Isaya yuko Kenya, ukimfuatia ni kama na vituko vituko fulani, lakini mimi najifunza. Mimi napenda kujifunza kwa madam tu ni mtumishi wa Mungu. Kuna vitu naweza afanya namna anavyoendesha kanisa lake, unaweza ukasema hivi hivi kanisa watu wanawezaje kusali kwa aposto kama huyu? Lakini watu wanasali na kurudi. Anaitwa Apostle Ng'ang'a, James Maina Ng'ang'a, yuko pale siko Nairobi. Wakati anafundisha napita pita huko, akamwona mama mmoja, nafikiri alikuwa ni mgeni, si mwenyeji, akawa anasinzia, yani hajui kinachoendelea, anachapa tu usingizi, hajui kama yupo kwenye ibada, kama ambavyo wewe nimekuona huko unachapa usingizi. Akazunguka akazunguka, akamkaribia, alipomkuta akampiga kibao bao kama viwili, pa pa, watu wanacheka, yuko serious. Akamuuliza, unatokea wapi? Nafikiri alikuwa mgeni. Unatokea wapi? Akasema natokea huko. Akasema sasa nisikuone kwenye ibada hii, kwenda nje, toka nje, nisikuone mpaka ibada imeisha. Yule mama akachukua mabegi yake akaenda mpaka nje huko, sijui kama alimalizia ibada nje, kama alienda moja kwa moja. Kwa hiyo staili yake. So nikasema kama tunaiga, unaweza hata hii style pia Ukajikuta kama umepanda hasira ya kiroho ukamchapa mtu kofi. Lakini hatuko hivyo. Nilisema Ijumaa kwamba maumbile yanatofautiana, haiba zinatofautiana, lakini kiukweli mtu ambaye anasinzia kanisani wakati wewe umehangaika kumtafuta Mungu, alafu mtu anakuja anajichapia tu usingizi, hakuna kinachoendelea, kwa kweli anakera sana. Hata wewe unayesinzia, tukikupa nafasi ya kuhubiri au kusema, alafu watu wakawa wanasinzia, kama una kifua utatoka umetukana. Sababu utajiuliza, huyu ameamua tu kunidharau tu, yaani sina kitu cha kumpa. Haleluya, haleluya, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lakini bila shaka inawezekana anayesinzia wakati kama huu ndio huyo, hahitaji kupigwa makofi, anahitaji tiba ya Roho Mtakatifu. Amechoka. Bwana asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Kuchoka kiroho kupo, na ni hatari sana kwa mtu wa Mungu akachoka rohoni. Afadhali ukakubali ukachoka kwenye mwili, ukachoka akili, ukachoka mikono, ukachoka miguu, lakini usiruhusu uchovu wa kiroho, kwa sababu ni hatari kuchoka katika roho. Kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 17. Biblia inasema Samueli wa pili sura ya 17 mstari wa kwanza. Zaidi ya hayo, Ahithofeli akamwambia Absalomu, niache nichague watu 12,000, nami nitaondoka na kumfuata Daudi usiku huu, nami nitamshambulia wakati atakaokuwa amechoka. Ahithofeli anamwambia Absalomu wakati wanamtafuta Daudi, Ahithofeli akamwambia Absalomu, akamwambia, nipe majeshi, nipe vijana 12,000, nataka nimfuate Daudi usiku huu. Anasema nami nitamshambulia akiwa amechoka. Haleluya, haleluya. Ahithofeli hatamshambulia Daudi wakati ambao amegundua Daudi hajachoka. Ahithofeli anasema nitamfuata kwa nyuma, lakini nitakachokuwa na vizia nitavizia wakati Daudi amechoka. Anajua mtu akiwa amechoka, Amechoka. Na baada ya kuchoka, kinachotokea ni kuuawa. Ukiona mtu amechoka kiroho, anakaribia kwenda kufa kiroho. Kwa maana nimesema kuchoka kupo kiroho, kwamba mtu anaweza, tunaona kuna watu wamechoka, kama Biblia anasema wala msichoke kutenda mema. Inawatahadharisha watu kuwa wanaweza wakachoka. Unaweza kuwa ulikuwa unaomba ukachoka kuomba, umechoka kuomba, ulikuwa na tabia fulani unaifanya ya kiroho, umechoka, hauko unaifanya tena. Kwa nini? Umechoka. Bwana atusaidie. Haleluya, haleluya. Na unaweza kuwa na visingizio, sababu tu za nje za kuhalalisha uchovu wako wa kiroho. Unasema mimi nimechoka kwa sababu hii. Unapoacha kufanya kitu ulichokuwa unakifanya, hiyo ndio tafsiri ya kuchoka. Umepoteza ustahimilifu uliokuwa nao, umepoteza ustahimilifu, umeshindwa kuvumilia. Ulikuwa ni mtu mwenye subira, unasubiri, unasema namsubiri Mungu, lakini unapopoteza ile hali ya kusubiri, hiyo ndio tafsiri ya mtu amechoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa wakati huu Biblia inasema ajidhanie amesimama na angalie asije akaanguka. Nataka nikuhakikishie, wewe unajua ama haujui, unaweza ukajiona umesimama leo, ni mtu ambaye uko unaomba, ukijiangalia kiroho unajitikisa tikisa, unasema mimi kiroho niko sawa, lakini uwe na uhakika kuna zama za kuchosha zinaweza zikaja kwako usipokuwa makini ukachoka. Na adui kama vile Ahithofeli alivyokuwa anamfuatilia Daudi, anasema nitamshambulia akiwa amechoka. Leo unaweza ukajiona uko salama, uone kama unashambuliwa. Unapoona watu wengine wameanguka, unawashangaa, lakini ujue yuko adui anayekufuatilia kwa nyuma, anasubiri wakati ambao umechoka. Wakati ambao umechoka ni wakati ambao unasema siwezi kuendelea kuomba tena. Wakati ambao umechoka ni wakati ambao unasema siwezi kuendelea kwenye ibada tena, nimechoka. Wakati ambao umechoka ni wakati ambao unasema siwezi kuendelea kutoa sadaka tena, nimechoka. Wakati ambao umechoka ni wakati ambao unasema siwezi kuendelea kumtumikia Mungu tena, siwezi kuendelea kufanya huduma ya ushemasi tena, nimechoka. Huo ndio wakati wa kuchoka. Na unapokuwa katika hatua ya kuchoka, nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba wakati huo ndio ambao adui anataka kuvamia kwa sababu umechoka. Halo, halo, haleluya, haleluya. Watu wanachoshwa na changamoto za maisha.
Nimechoka, siendelee tena, siendelee na ibada tena. Nilikuwa na wahi kanisani, sitakuwa na wahi tena. Kwa nini? Ili tatizo ambalo nimekuwa nalo miaka mingi, limeombewa, nimefanya jitihada nyingi liondoke, tatizo halijaondoka. Mimi basi nimechoka. Unaposema nimechoka, ndipo adui anasema yule amekwisha kuchoka, nataka nimshambulie sasa. Bwana tusaidie. Haleluya. Mama mmoja alikuwa ananiambia, mchungaji hapa Anastasia, ananiambia ni mama mjamzito, ni mama mjamzito. Yule mama akiwa amelala nyumbani kwake, akamwona mtu anakuja, alikuja kama nyoka, sio, akajigeuza baadaye akawa kama mbuzi, akawa anakwenda tumboni, anaingia hivi. Alitaka kunyosha mkono, alichotaka kufanya, alitaka aharibu ile mimba. Yule mama Mungu alimsaidia. Mama namuona kweli na bidii, anampenda Mungu, nafikiri ndicho kilichomsaidia. Yule mama akapambana, wakati akapambana. Alipomshinda yule mdudu, alipomshinda akasema, ole wako, una bahati sijaharibu mimba, nimeshaharibu mimba ya watu watatu. Bwana tusaidie. Haleluya, haleluya. Nimeshaharibu mimba ya wanawake watatu. Baba aliponiambia, na mimi nikajua. Haleluya, haleluya, haleluya. Unaporuhusu kuchoka, unaweza ukajiona kwenye maeneo mengine uko sawa, lakini kuna maeneo wewe umechoka. Na unahesabu maeneo kadhaa unaoyafanya kwamba mimi nafanya haya kwa utimilifu, lakini kuna eneo umechoka. Eneo ambalo umechoka ndo hilo hilo shetani anasubiri usema nimechoka. Ukisharuhusu kuchoka, anafanya uharibifu. Ndio anasema kuchoka, ni afadhali uchoke katika mwili, lakini usichoke kiroho. Ni afadhali uchoke, sema nimechoka kuchangia misiba huko, nimechoka kuchangia harusi huko, nimechoka kuchangia kwenye mikoba, lakini usikubali kusema nimechoka kutoa sadaka. Unaposema nimechoka, sitaendelea kutoa, Ni mkesha. Wakati unakesha hakufaulu kuleta uharibifu. Akawa anasubiri mwanamke huyu, kijana huyu, baba huyu, ni wakati gani atachoka kukesha. Wakati tunatangaza mikesha, yeye akasema wataenda wengine, lakini mimi nina mtoto nanyonyesha, lakini mimi nina watoto nyumbani, sina wa kumwachia, lakini mimi nitawahi ibada, lakini kwenye mkesha nimechoka. Shetani anakusubiri uwache. Hakuna sababu yoyote ambayo tunaweza tukaihalalisha kwamba hii inaruhusu mtu achoke kiroho. Haipo. Haleluya, haleluya. Ndio maana Yesu, Biblia inasema akiwa katika pale Getsemani, Biblia inasema Yesu alikwenda na waambia wanafunzi wake, anasema roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Kuna mambo Yesu yalimchosha, alikuwa na huzuni, anawaambia wanafunzi wake, roho yangu ina huzuni kiasi cha kufa. Anawaambia wanafunzi wake, na wenyewe pia walichoka, bila shaka walichoka kimwili, lakini pamoja na kuchoka kimwili, na Yesu akiwa amechoka akawaambia wanafunzi wake, mimi mwenyewe nimechoka, najua ninyi mmechoka katika mwili kwa sababu ya kuwakimbia maadui, lakini kaeni hapa muombe. Huko amechoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Wanafunzi wamechoka, wamechoka katika mwili, kama ambavyo walokole wa leo tuna visingizio ya kwamba nimefanya kazi ngumu mchana, nimefanya biashara za ngumu mchana, nimejenga, nimetoka kufanya kazi nzito, mwili wangu umechoka, siwezi kuendelea kuomba, siwezi kuendelea kukesha, maana mwili umechoka. Hata kama mwili umechoka, lakini bado mwili umechoka, tunapaswa ndani tusichoke, tuchoke katika mwili, ila ndani, utu wetu wa ndani lazima uwe imara. Hata kama mwili umechoka, hata kama viungo vimechoka, nitawaambia mwili, wewe umechoka, lakini ndani roho hii ndani, roho yangu itaomba, nitaamka siku nitaomba, kwa sababu uchovu wa kimwili hawezi kumzuia mtu wa rohoni kushindwa kuomba. Yesu akawaambia, ni kweli mimi nimechoka, kaeni hapa muombe, na mimi nakwenda kule, nakwenda kuomba. Yesu akaenda akiwa amechoka, anasema karibia na kufa. Maana pengine anasema alitoka mpaka jasho la damu, amechoka, lakini aliomba. Ukiona changamoto unazozipitia, ukiona baraka ambazo unazo zinaruhusu uchoke kiroho, usikubali. Kuna watu wamechoka ibada, wamechoka kuomba, wameacha bidii yao ya kwanza, wamechoka kukesha, wakeshi tena. Ukitafuta sababu kwa nini hawakeshi, kwa nini hawaombi, kwa nini hawafanyi ibada, kwa nini hawai kwenye ibada, ukikagua ni vile Mungu alivyowabariki. Bwana tusaidie. Haleluya, haleluya. Kama Yesu hakuchoshwa na changamoto, Biblia inasema Habari za Ana binti Fanueli, alikuwa ameolewa, alikaa miaka 7 na mume wake. Baada ya miaka 7 Ana binti Fanueli akafiwa na mume wake, akabaki mjane. Sema kwa muda wa miaka 85 Ana binti Fanueli amekuwa mjane, lakini miaka 85 ya ujane wake haikumzuia hata siku moja. Biblia inasema alikuwa mchana na usiku alikuwa anakwenda hekaluni kwenda kuomba kila siku, mchana na usiku, hakuchoshwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Hakuchoka. Ukiona unachoka rohoni kwa sababu ya changamoto za nje, unahitaji kupewa nguvu mpya. Mithali inasema anayezimia wakati wa taabu nguvu zake ni kidogo, unahitaji nguvu mpya. Unayechoka unazimia eti kwa sababu ya changamoto unazozipitia, eti kwa sababu ya makwazo. Kuna mtu amekukwaza, kuna mtu amekuumiza, unasema nimechoka kwenye ibada. Nguvu zako ni kidogo. Bwana atusaidie. Haleluya. Paulo anasema Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16 anasema kwa hiyo hatulegei. Kwa hiyo hatulegei. Neno hatulegei, hatuchoki. Kwa hiyo hatulegei, kwa hiyo hatuchoki. Hata kama utu wetu wa nje unachakaa, unachakaa, maisha ya nje yanachakaa, yanachakaa kwa sababu unakosa chakula, yanachakaa kwa sababu kwa siku kule kuchakaa, tunapochakaa nje na tunapoendelea kutokuchoka kunafanya utu wetu wa ndani, haleluya, haleluya, unaendelea kufanywa upya kwa siku kwa siku, nao watuletea utukufu mwingi. Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu nasifiwe sana. Haleluya, haleluya. Ikiwa Paulo anasema hatulegei, hatuchoki, wewe kwa nini unaruhusu kuchoka? Kwa nini unaruhusu kuchoka? Hana yule ni Ana binti Fanueli. Tunapaswa kujifunza kwake, wanawake tulioko hapa, miaka 85 mchana na usiku hakuacha ibada, hana mume. Mabinti ambao tuko hapa tunasema miaka inakwenda sijaolewa, tujifunze kwa Ana binti Fanueli. Sema amen. Sema amen. Hana mke wake na Elikana. Hana alikuwa anadhihakiwa na Penina kwa sababu Hana alikuwa hana Mtoto ndani yake. Na Mungu anasema Mungu alifunga tumbo la Hana, lakini Hana pamoja na kuwa tumbo lake limefungwa, Hana huku anadhihakiwa, huku anasimangwa, pengine anamtukana, pengine anamkashifu, mwanamke gani wewe,
Umekalia ibada, umekalia kutoa sadaka, ona mimi hapa, wala ibada hazipo, wala sadaka sitoi, wala maombi siombi, lakini wewe hauachi kwenda hekaluni, lakini wewe hauachi kutoa sadaka, lakini wewe hauachi kuomba, bado hauna hujabahatika kupata mtoto, tumbo lako limefungwa pamoja na dhihaka hizo zote. Biblia inasema
Hana alidumu katika kuomba.
Unaporuhusu ulegevu kwa sababu yoyote, unaporuhusu ulegevu, unaruhusu adui akiharibu, aharibu kazi ulionayo, aharibu biashara ulionayo, aharibu chochote ulichonacho, anataka akiharibu. Hawezi kuharibu unapokuwa hujachoka, anaruhusu uchoke ibada.
Takuwa nakwenda Jumapili tu. Namwambiaga hata nyumbani, kuna mtu nikimwona tu shida ujuaji. Kuna mtu ukimwona tu anavyoenenda unajua huyu hana siku chache, hana siku chache huyu. Kwa tabia hii tunahubiri abadiliki, tunafundisha abadiliki, yeye amekalia ukongwe,
amekalia anaendekeza mambo yake. Nikamwambia mwanaume mmoja yuko hapa, nikamuuliza mume wako, mke wako yuko wapi? Akaniambia mke wake ni mjamzito. Akaniambia baba, ujauzito unamsumbua kidogo tu, tumbo linamuuma, akitaka kuja kwenye ibada tumbo linamuuma. Nikamwambia hiyo mimba usipomwombea
changamke, mimba itatoka.
Shetani anatafuta hiyo mimba.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Biblia inasema Hana aliendelea kutoa sadaka, Hana aliendelea kwenda kwenye ibada, lakini Hana alidumu katika kuomba,
hakuacha. Akawa anaomba, anaomba, anaomba mpaka Eli kuhani alipomwona akasema, huyu Hana huyu amelewa.
We Hana umelewa?
Akasema, sijalewa kuhani Eli, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Hana alijazwa, nasikia ndani chemichemi ya kuomba. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako huwezi kuruhusu kuchoka.
Roho Mtakatifu kama alivyosema Francis, alisema nilijazwa Roho Mtakatifu nikiwa dukani, watu wakiniona, mtu akasema nilikuwa naona mama waliolewa pombe hawaoni aibu. Kumbe ukilewa Roho Mtakatifu,
watu watasema huyu amekunywa pombe.
Waliambiwa kina Petro wamejazwa Roho Mtakatifu.
Kilevi, unahitaji pombe. Sema pombe, sema pombe, pombe ya Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haturuhusu kuchoka. Changamoto hizi, changamoto tunazozipitia, tusikubali tukachoka kiroho. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania kuna watu wanatajwa pale, sura ya 11 msomi inawataja watu ambao, hebu soma Isaya, Isaya nisome ribadoshi ramasaka. Haleluya, haleluya. Mimi nikisikia maneno kama haya nasikia najazwa nguvu mpya. Haleluya, haleluya. Nasikia nauishwa kwenda maneno ya uzima kama haya. Isaya, soma hiyo Waebrania, sio Waebrania 11 mstari wa 36. Soma Isaya, twende pamoja na mimi.
Waebrania sura ya 11 mstari wa 36 unasema, wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
Ya.
Wengine walifanyaje Isaya?
walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
Walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo,
naam kwa mafungo na kutiwa gerezani.
Naam. Na kutiwa gerezani.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo,
Ndio. Ndio.
hawana mavazi,
walikuwa wahitaji,
walikuwa wahitaji kama wewe, wakiteswa, wakitendwa mabaya,
wakiteswa, wakitenda mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili.
watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao, ulimwengu uliwakataa,
Walikuwa wakizunguka zunguka
wanazunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi,
katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa
wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi tuliyonayo leo.
kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi, kwa kuwa Mungu alikuwa ametangulia kutuwekea sisi kitu kilicho bora, ili wao wasikamilishwe pasipo sisi.
Ndio. Ndio. Endelea 12.
12:1.
Ya.
Basi na sisi pia,
Basi na sisi pia,
kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa
kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa
la mashahidi namna hii,
la mashahidi namna hiyo, wale waliokatwa kwa misumeno, wale waliokosa mavazi, wale waliokosa vyakula, wale ambao dunia iliwakataa, wakanyimwa viwanja mjini, wakasema hatutakaa na ninyi, wakaenda zunguka kwenye mapango, wakaenda zunguka kwenye milima, wanazunguka nyikani, wanasema tutakaa wapi?
na
Mjini wamekataliwa, mjini wamehamiwa, hatutakaa na ninyi walokole, watu waliodhihakiwa. Hawa ndio mashahidi ambao wametuzunguka, wanakuangalia wewe mwanamke uliyeko hapa, unasema nimechoka. Wanakuangalia baba uliyeko hapa, unasema nimechoka, mimi sina chakula. Wanakuangalia binti uliyeko hapa, unasema sijaolewa. Akina Ana binti Fanueli wako wanakuangalia, mwanamke usiyezaa uko hapa, mashahidi akina Hana wako wanakuangalia. Hawakukoma kuomba, waliendelea kuomba. Hilo ndilo wingu la mashahidi. Walikatwa kwa misumeno, walichomwa kwa moto, wakiwa wanaisubiria ahadi. Lakini pamoja na hayo yote, ahadi tunayotarajia sisi
Hawakuiona.
fanyaje? Soma pesa,
msije mkachoka
msije mkafanyaje? Nataka nikusikie mwanamke, msije mkafanyaje? Msije mkachoka,
mkizimia mioyoni mwenu.
Mkizimia moyoni mwenu.
Hamjafanya vita hata kumwagika damu.
hamjafanya vita hata kumwagika damu. Wenzetu damu zilimwagika, lakini wewe mateso unayoyapata, changamoto.
Tusichoke wala kuzimia. Kuna watu walioshinda wanakuangalia, wanakuangalia wewe utakavyoshinda. Haleluya, haleluya.
Wanaona unavyokosa mavazi, lakini kwenye kukosa mavazi wanataka waendelee kukuona unavyoendelea mbele, unavyoendelea mbele, unasema sitarudi nyuma, nyuma kwangu mwiko, nitaenda mbele, nikose chakula nitaendelea mbele, nikose mavazi nitaendelea mbele. Paulo akasema ni kitu gani mimi kitakachonitenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Anasema njaa haitanitoa kwa Mungu. Je, ni uchi? Akasema hata niwe uchi sitatoka kwa Mungu. Je, ni kitu gani? Je, ni mateso? Anasema hata mateso sitatoka kwa Bwana. Ni jambo gani litakalonichosha? Ndugu zangu, mashujaa wa imani wanatuangalia sisi ambao shida kidogo tunaruhusu kuchoka, baraka kidogo tunaruhusu kuchoka.
Wanatuangalia. Kuna watu hawajachoshwa na changamoto, kuna watu wamechoshwa. Kilichowachosha wachoke kiroho ni hizo baraka ambazo Mungu amewabariki. Mungu akamwambia, tikise mkono jirani yako, mwambie upo, mwambie upo. Mungu akamwambia Samuel, Samuel, akamwambia Samuel, nimechoka, ninajuta, ninajuta kwa nini nimemtawaza Sauli awe mfalme, ninajuta. Nilitegemea angenitii,
Nilitegemea nimuone kwenye ibada, nilitegemea nimuone kwenye mkesha, nilitegemea nimuone akiwahi kanisani kama ilivyokuwa mwanzo.
Simuoni tena, ninajuta. Ameacha kuniandama asinifuate tena. Mungu anajuta kwa ajili yako. Amekubariki, lakini anapokutafuta kwenye ibada hakupati. Anajuta. Anajuta. Sauli aliondolewa ufalme, hakuwa mfalme tena. Na adui, sio kila mafanikio ambayo mtu anayapata lazima akague. Mtu wa rohoni atakagua aina ya mafanikio aliyonayo. Kuna mafanikio ukaona umefanikiwa, ukapata kazi, mtaji wako ukainuka ghafla. Usipokuwa makini kuchunguza, usijue, adui anaweza akaupandisha mtaji wako. Adui. Nanielewa? Nanielewa? Adui nazungumzia shetani, Lucifer, anaweza akakupa mtaji. Alipokukosa kwenye changamoto, wakati Mama Dennis hauna kazi, hauna biashara,
uliendelea kusimama Mama Dennis ukasema pamoja sina kazi
sana kwa Mungu upo, naomba, naomba. Njiani mtu atakayekutana na wewe anasema Peter, mbona salimiani watu? Kumbe Peter huko nanena kwa lugha. Mjao Mtakatifu. Changamoto zinamfanya mtu apende. Shetani akishaona kwenye changamoto zinazidisha kumpenda Mungu, anasema yule Peter, Peter leo anapenda, pamoja na kupenda Mungu, lakini Peter anapenda kubarikiwa. Mpeni mtaji, anapewa mtaji. Daudi, sio Daudi mwenyewe.
Daudi Yese. Daudi hayupo leo, anaumwa. Yuko kule. Yuko nje. Naye kapigwa na Red Eye. Red Eye ilishika adabu inapiga. Red Eye inapiga mpaka wainjilisti. Mpaka maaposto tunapigwa na Red Eye, Red Eye. Daudi mpaka Daudi kaja kanisani na kapelo. Unajua Red Eye unajua haina aibu kabisa. Sawa, umepona na Red Eye. Sawa. Priska au Priska ishaanza. Red Eye hatari sana. Bwana asifiwe. Red Eye ikija ikiisha inaimarisha macho, macho yanakuwa na nguvu kuliko yule ambaye hajawahi kupata Red Eye. Mimi nakagua hata macho yangu hapa, naona hii macho bana, mbona kama sasa hivi nuru imeongezeka, kama mbona kuona ndo kumeongezeka. Kumbe nikasema ndio maana Mungu aliruhusu Red Eye ili macho nikipona Red Eye macho yangu yawe na nguvu tena. Kwa hiyo magonjwa ya macho sio ya kijingajinga, baada ya Red Eye kuwa imepita, yani muhuri umeshagongwa, hakuna kuugua tena. Wewe ambaye unajiona wewe ndio kamanda kwamba mimi Red Eye mimi nishaifukuza kwa jina la Yesu. Wewe maana tuko tunachekana hapa, kuna mtu anajiona yeye champion kwa sababu hajaugua. Unaona wote ambao wameugua Red Eye, yani waga hawana Mungu, hawana imani ya Mungu. Sisi ndio tuna imani macho yetu. Ya anasema japo jaribiwa nitatoka kama dhahabu. Tumetoka kama dhahabu. Kwa nataka nikutie moyo wewe ndugu yangu uliokuwa Red Eye kama mimi, nikutie moyo, baada ya hapo utatoka kama dhahabu kwa jina la Yesu. Kuna watu wanatamani na yeye waugue Red Eye. Mimi simekataa kuugua na muugui sasa kwa jina la Yesu. Tuone nani atakuwa akapata. Tuliugua Red Eye na nyinyi ambao hamjaugua, nani amepata? Sisi ndio tumepata. Haleluya. Haleluya. Daudi nilikuwa nasema nini? Mwana wa Yese, alafu nimesahau nilipoishia. Haleluya. Haleluya. Ninachotaka mimi niseme hapa, nimekumbuka. Nilichotaka niseme nimekumbuka. Nilikuwa nasema shetani akikukosa kwenye shida anakupa kitu kizuri. Akiona ukiwa na changamoto unaendelea kumpenda Mungu, na anajua huyu anavyoendelea kumpenda Mungu huyu na changamoto hizi hatukuoni,
Lakini ukiangalia umestawi, na unachokitafuta wewe kinachokuuguza sio ustawi.
Wa maisha kuna kitu nakitafuta, hata ukiwa na pesa kuna kitu unachokitafuta hicho. Hata ukiwa na pesa, unasema hii pesa sio kitu kwangu.
Hana alipokuwa anatafuta mtoto alikuwa anapewa sadaka mara tatu mara ngapi zile, lakini Hana, Biblia inasema hakukubali kufarijiwa. Anasema shida Elikana anamwambia mimi
Si bora kuliko sio vijana saba?
Akamwambia wewe ni kweli, wewe mume wangu ni bora, ninachotafuta mimi sio mume, mume unaye, natafuta nibebe mtoto uzae.
Kwa anasema ili mumuondoe kwenye ibada huyo, mumuondoe kwenye maombi huyo,
Mpeni kazi. Unapewa kazi,
unaletewa wateja wa kutosha. Jumapili unajiandaa kuja kwenye ibada, au Jumamosi jioni unajiandaa kuja, sema kesho nitakwenda kwenye ibada kesho.
Mteja anakuambia Isaya, nataka lita 20 za maziwa kesho Jumapili. Isaya anasema hapa nitafanyaje hapa? Mpaka uwe na macho ya kiroho ya kumwona adui. Nikasema Daudi
Alivyompenda Mikali mke wake na Sauli,
utapata.
alivyompenda Mikali mke wake na mfalme Sauli alipogundua, na huku Sauli anamtafuta Daudi amuue, alipomkosa Sauli akapata habari kwamba Daudi anampenda binti yake anaitwa Mikali.
Akasema hapa hapa. Biblia inasema Sauli akasema, nitamuoza binti yangu awe mtego kwake. Sauli hana hili wala lile, Daudi hana hili wala lile. Akaambiwa Sauli anataka akupe binti yake, anachohitaji, nahitaji mali hii, akamtajia na mali zinazotakiwa. Ninachotaka nizungumze, Sauli ili kumpata Daudi alikubali kumuoza binti yake. Wewe shetani amekuoza. Kinachothibitisha kwamba kuna kitu shetani amekupa kwenye kama mtego ni pale ambapo ile bidii yako ya kwanza haipo. Halo, halo, tunaenda pamoja? Mnanielewa? Mnanielewa? Ya,
Anakupa baraka. Baraka hizo zinakutoa kwa Mungu. Mungu amekupa, anasema huyu nimempa hiki, nimempa mimba, tumbo lake limebeba mtoto, sasa yuko anashughulika na mimba, anashughulika na mtoto aliyeko tumboni. Mungu anasema najisikitika,
kwa nini binti huyu nimempa mimba azaa? Sioni tena kanisani.
Anaangalia kwenye vijana, ukimuuliza anasema nina mimba. Unamuuliza kwenye mkesha, anasema nina mimba. Unamuuliza wapi, anasema mimi nina kazi, nimeajiriwa. Sasa hivi usiponiona mimi nimeajiriwa, nafanya kazi. Anasema
endelea kufanya kazi. Shetani amekuweza, amekuweza. Ndio maana umechoka ibada. Mchana wa leo Ustuke kwa jina la Yesu.
Furahia tu, wasema mambo yanakwenda sawa. Acha kwenye ibada unakosa, unaangalia kwenye zaka, zaka hatoi, unaenda kwenye michango, michango hayupo, unaenda kwenye sadaka, kwenye sadaka hayupo.
Kuna watu ni mafinancial wako hapa, mafinancial kazi wanasema ye hana ndoto ya kuhubiri, hana ndoto ya kuwa mchungaji, hana ndoto ya kuwa mwinjilisti. Anasema ndoto yangu ni mimi ni kufadhili kazi ya Mungu tu.
Hata anapokosa kwenye ibada anasema nakosa kwenye ibada. Lengo lake kubwa si anatafuta utajiri wa maisha yake, anasema ikitokea changamoto kanisani mimi ni wa kwanza.
Hello, Bwana asifiwe. Mnafahamu Yusufu wa Arimathaya? Alikuwa mwanafunzi wa Yesu kwa nini? Kwa siri. Yusufu wa Arimathaya
Alikuwa mmoja wa members kwenye baraza la Sanhedrini, lakini mwanafunzi wa Yesu kwa siri. Huwezi kumwona anafuatana na wanafunzi wa Yesu, huwezi kumwona kwenye ibada, huwezi kumwona kwenye mikutano, lakini yuko kwenye Sanhedrini. Yesu alipokufa akamwendea Pilato akasema, mimi nataka nimzike Yesu, mimi ni mwanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wengine walikimbia, ni Yusufu anaitwa tajiri, mheshimiwa, aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu kwa siri, akasema nipeni mwili wa Yesu,
Yesu, nataka nikauzike. Hello, hello, hello. Hatuwezi tukakaa kanisani wote tukawa hatuna hela watupu. Lazima kuwepo watu wenye hela pia. Haleluya, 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 haleluya.
Wawepo watu wanasema mimi unagundua
Mimi nilipookoka sijui nilikuwa na utajiri wa kiasi gani. Mimi nilipookoka kabisa nikasema mimi sihitaji kuwa mhubiri, sihitaji kuwa mchungaji, mimi nataka nisapoti kazi ya Mungu. Na mchungaji alinielewa. Tulikuwa na mama mmoja ambaye mama yupo mpaka leo. Yule mama yule akasafiri akaenda Kahama, akasafiri akaenda Uganda, akamaliza Jumapili 3 4, hayupo. Lakini ujenzi waliojenga pale kanisani, asilimia kubwa ya pesa alizozitoa katoa yule mama. Ila
asipo akiwepo akisema nakwenda kwenye ibada leo nipo,
alfajiri saa 1 ameshafika.
Kwa mimi na mimi nilisema hivi, nikasema mimi nataka nisapoti, na kweli
nilifanya kazi kubwa pale kanisani. Nilifanya kazi kubwa na sikutaka kufanya mambo ya ovyo ovyo. Nikamwambia mchungaji, tafuta ramani
yoyote ya mabenchi,
wakati hivi viti hivi vya plastiki havipo. Na viti vya plastiki nataka tubarikiwe baadaye, hapana kukalia viti vya plastiki, tunataka tulete viti vya kisasa. Mafinancial hapo kuna makao. Kuna watu ambao ni mafinancial na wafahamu, nitawabariki. Tunataka baadaye viti vya plastiki tunaviondoa hapa kanisani. Hatuwezi kuwa tunakalia yebo yebo, tunataka tukalie viti. Nikamwambia mchungaji, tengeneza ramani ya mabenchi. Ilikuwa ni mabenchi ya kisasa ya kuegamia, mabenchi karibia 25, sababu jengo lilikuwa dogo. Mabenchi 25 kwa na jaa jengo zima. Nikamwambia mchungaji, andaa ramani ya madhabahu kama hii, kati madhabahu kama hizi hazipo.
Madhabahu ya kisasa pale mimi ndio nilitengeneza. Nikamwambia mimi niambie tu, niambie gharama yake nini nitatoa. Jengo lilikuwa halijapigwa sakafu, nikamwambia mwite fundi afanye tathmini ya sakafu hapa ni mifuko mingapi. Mchungaji akaniambia, nikamwambia mchungaji, pesa hii mimi nataka Mungu akinibariki mimi, kazi yangu ni kusupport tu injili. Mimi sio na mawazo ya kujilimbikizia utajiri. Hata ukifuatilia maisha yangu wewe una utajiri gani? Mimi siwazi utajiri. Basi mimi nawaza
Nikipata fedha
nataka nizipeleke kwa Mungu. Haleluya.
kwa niliamua kuwa nitakuwa supporters wa Injili.
Tulikuwa hatuna kinanda, nilitoa kazi yangu, nilikuwa nafanya kazi ya hoteli. Nikasema mapato ya miezi mitatu yote nitasimamia hoteli hii, ni ya kwangu, nitasimamia pesa zitakazopatikana zote, faida, mtaji niliotoa zote ziende zikanunue kinanda. Tukanunua kinanda kwa mara ya kwanza, pesa imetoka kwangu. Niliamua kuwa financial, niliamua kuwa gospel supporters, niliamua hivyo.
Ndoto ya kuja mtumishi kwa kuja kwa mtumishi mkubwa, unaangalia maisha yake unashangaa, kazi ndogo ya kuingiza 2,000 5,000 inampoteza kanisani.
Yaani faida ndogo, biashara ndogo, mtu anasema nitakuja kuwa pastor mkubwa. Mimi Mungu aliponiambia, akaniambia wewe, mimi nataka unitumikie kazi ya madhabahuni, nataka unitumikie. Na akanyang'anya vyote nilivyokuwa navyo, nataka unitumikie. Ndipo hapo mimi nilipokuwa siwezi nikaacha ibada, siwezi nikakosa Jumapili, siwezi nikakosa mkesha na mke wangu, siwezi nikakosa, nitakosa si wapi.
Mimi nikiwa mzee kiongozi nilifanya mambo ya aibu mpaka mchungaji ananishangaa, anaambia watu, yani mchungaji mzee kiongozi, nabeba sufuria, masufuria haya, masufuria makubwa, najitwisha kichwani na kwenda shambani kwenye shamba la kanisa. Nimepondwa pondwa, ninajua ninakoelekea. Mungu amenikataza nisije kuwa financial. Mungu ananiandaa kwa ajili ya kuhubiri. Mungu ananiandaa kuendea mataifa. Kwa hiyo lazima nikubali kufanya mambo ya aibu niliyafanya.
Ndoto yangu. Leo kuna mtu anaiga, unaamua kumwiga, unamwiga Yohana.
Eti Yohana yeye mbona kuna Jumapili
Jumapili hatumuoni. Hujui agano la Mungu na Yohana. Halo? Halo? Nani yuko hapa anasema mimi natamani kuwa financial, natamani kusupport kazi ya Mungu? Nani yuko hapa? Amfuatiliaga yule apostle nilienda kule kwake, Apostle Kimani. Yeye alipookoka aliachaga kazi, alipoacha kazi akasema baada ya kuwa ameokoka akasema mimi nataka kuwa nafadhili injili tu, sitaki kuwa mchungaji. Lakini Mungu akamwambia na kunyang'anya kila kitu, sitaki uwe financial na support injili, nataka unitumikie. Nimesikia shuhuda za watu wengi tu.
Na mtu alipoambiwa hivyo
Hakufanya mchezo kwenye mambo ya Mungu. Angalia mtu hapa, mimi na ndoto nataka kuja mhubiri, kuja kuwa mhubiri mkubwa. Unamwangalia kwenye mikesha umuoni,
unamwona kwenye ibada umuoni.
Uliza mimi. Uliza.
Nilipojua nimeitwa kwa ajili ya Injili, uliza maisha yangu na huyu mama, uliza, fuatilia.
Kwa mfano, siwezi kuacha, hatuwezi kuacha ibada kwa ajili ya mvua. Maji yanatiririka.
Tunafika pale sema hakuna, natoka nyumbani na mvua inanyesha, sina mwamvuli, sina nini, tunakwenda sema mke wangu twende. Bwana asifiwe. Haleluya. Pokea nguvu mpya leo. Pokea nguvu mpya leo. Pokea nguvu mpya leo. Usige mwito wa mtu mwingine. Na mimi nataka niwaambie mafinancial ambao nasema mimi kazi yangu ni kufadhili Injili. Nataka niwaambie ujumbe uwafikie. Ikitokea hakuna sababu, hakuna dharura yoyote, Jumapili ni siku ya ibada, na Jumapili asubuhi saa 1 ni kuona hapa kanisani, siku ambayo Yohana najua anafanya kazi ya Mungu kubwa, siku ambayo nasema leo hakuna, leo nakwenda kwenye ibada saa 1, mwache mama Asheri nyumbani, saa 1 Yohana wepo hapa.
Na itokee ni mara chache, najua ni financial. Nataka nione wale wafanya biashara wanaosema ibada za katikati tunakuwa kwenye biashara, hatuwezi tukaacha, tunafanya biashara mbali.
Nataka nikuone usiku kwenye ibada za mkesha. Wafanyabiashara simama hapa. Wafanyabiashara wote simama, simama wewe ambao unafanya biashara. Hata kama unauza mchicha wewe ni mfanyabiashara. Ijumaa nataka nikuone kwenye kesha hapa. Leo mikesha yote tumezifanya kwa ibada. Bahati unanisikia? Unanisikia? Najua unakujaga mapema. Jumapili ijayo unafungaga biashara, unajua Jumapili ufungaga biashara. Jumapili ijayo nayokuja, kuanzia leo Jumapili inayokuja, Ijumaa uwepo hapa kwenye kesha. Nasikia nyote?
Na sisi tulioko hapa tumekaa, lazima tuje na wafahamu wavivu wa ibada hapa, na wajua mtapigwa.
Halo?
Nafanya hivi, ninajua Biblia inasema shetani amechukia akijua wakati wake ni mchache, anaunguruma, anataka haribu ulicho nacho. Ukikataa mausia haya, ukikataa mafundisho haya, ukasema nitaendelea na maisha yangu,
Mimi simo. Halo? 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 Lakini jambo la tatu, ambaye Mungu amekupa nafasi, unasema mimi Mungu amenibariki, fanya kazi ya Mungu. Sasa mimi natamani kuwa financial, natamani kufadhili Injili. Uwe mstari wa mbele kufadhili. Unapoonyesha nia kwenye kidogo ulicho nacho, Mungu anajua huyu hata kama nikibariki kweli, nikibariki atasapoti kazi yangu. Sasa wakati mwingine unashindwa kujua aliye na kipawa cha kufadhili Injili ni yupi, asiye na kipawa cha kufadhili Injili ni yupi. Kila mtu yuko nyuma nyuma tu. Kuna mambo tunayafanya,
ikitokea sema mimi ni wa kwanza nitafanya, jambo nitafanya peke yangu,
Mungu anajua huyu ni financial, nitambariki. Mchana wa leo Biblia inasema yeye huwapa nguvu walio katika kuzimia. Bila shaka kuna maeneo unapojikagua, kuna maeneo unagundua mimi nimezimia. Kwenye ibada nimezimia, kwenye kuwahi kanisani nimezimia,